Hatimaye mwimbaji mrembo wa nchini Uganda Spice Diana amerejea kwao baada ya kukaa hapa Tanzania, Dar es Salaam kwa siku kadhaa akishoot video ya ngoma ambayo ameshirikishwa na Mbosso katika album yake ya Definition of Love iitwayo Yes. Wamefanya hiyo video na inaonekana itakuwa ya moto kweli kweli kutokana tu na picha ambazo naziona kwa amezishare. Ameandika kupitia Instagram kwa kuweka picha akiwa na Mbosso na kuandika, "Mbosso, thank you for hosting me. I had a good time, a lot to learn. The treatment and your hospitality is 100%. Thank you so much. You are such a sweet soul. Thank you once again for choosing me to be part of the journey. Hashtag definition of love, hashtag yes." So anamshukuru tu kwamba kwa kuwa mwenyeji wake, lakini vile vile amesema amekuwa na muda mzuri, amejifunza namna ambavyo amemtendea na ukarimu wake anasema ni wa 100%. Anamshukuru kwa sababu anamuona ni mtu mwenye roho nzuri sana, na anamshukuru kwa kumchagua kuwa sehemu ya safari hii ya album ya Definition of Love ambapo ameshirikishwa katika album hiyo ya Mbosso. Na hizi picha, well, picha nzuri sana unaweza ukaziona hapa. Comments nyingi, kuna watu wa Uganda ambao hawamfahamu Mbosso, wanasema who is that man, unaona. Kwa hiyo bila shaka ngoma ikitoka basi ni vizuri, kwa sababu kutakuwa na connection kati ya Mbosso na Waganda ambao hawamfahamu, lakini pia Watanzania ambao hawamfahamu Spice ambaye bila shaka anafahamika na wengi pia, kwa sababu tayari ishafanya kazi na Harmonize. Kwa upande wa Mbosso naye ame share picha hizo hizo na akawa ameandika would you be my wife, na kuandika track number 11 yes featuring Spice Diana UG video loading hashtag definition of love. Na hapa Spice Diana akawa amecomment, Mr. Khan, yes, missing you and Tanzania already, asanteni sana, nawapenda sana. Kwa hiyo anasema tayari ameshaanza kumiss Mbosso, lakini pia kuimiss Tanzania ambao anasema kwake ni second home. Spice yuko karibu sana Tanzania kiukweli, unaweza ukaona hivyo kwa sababu tayari ashafanya kazi pamoja na Harmonize, kashafanya na Rosa Ree vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na connection nzuri sana na Bongo. Tusubiri hiyo video itakuwaje na watakuwa kwa sababu ni wimbo ambao unamuomba mkono wa ndoa mwanamke, utakuwa mke wangu na vitu kama hivyo. Tusubiri itakuwaje video. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.